Watu wanajitokeza wanasema mimi nitakaa na Sky. Yaani watu wameanza kugawana watoto wangu jameni, wameanza kugawana watoto wangu. Mama hayuko, sasa mnataka kuninyang'anya watoto. Nafurahi ni kwa maana ya Betty Bayo alifanya cooperating iwe very easy. Alikuwa ananipigia simu, ananiambia Kanyari kuja. Hata mtoto akigonjeka ananiambia kuja, mtoto ni mgonjwa. Mtoto akienda hiyo shule alienda ambaye ni very expensive, yeye ndiye alinipigia simu akaniambia, "Wewe peleka mtoto shule nyingine ambayo iko juu kidogo." Nikamwambia ni sawa mama, hakuna shida. Nilikuwa namuita mama na yeye alikuwa ananiita baba Sky, lakini nilikuwa naangalia mipaka yangu, maana nilikuwa najua ya kwamba kwa sasa sio mke wangu, ni mke wa Tasha. Lakini siwezi acha watoto wangu ati kwa sababu mke wangu ameolewa. No, siwezi kuacha Sky, I rather die. Siwezi kuacha Dani, I rather die kwa sababu ya watu. Siwezi kumwacha, I can't. Hakuna siku nitaacha watoto wangu. Kazi ambaye nafanya, bidii ambaye ninaweka ni kwa ajili ya Sky na Dani. Hakuna siku nitawaacha, na hakuna siku ambaye nitasema Tash asikuja kusalimia Sky na Dani. Ameruhusiwa, ameruhusiwa kabisa, na Tash is my friend na aheshimiwe. Everybody, you have to respect that man. Amekaa na mama ya watoto wangu na amekaa na watu wawili, hata kama pengine labda hakuwa anafanya mambo makubwa, lakini alikuwa anawafanya guideline. Si mara moja nimeona Tash akiambia Dani, stop that, don't do that. Mimi sijui kukemea mtu, sijui kukemea, mimi sijui. Mimi hata mtoto wangu Sky, nilikuwa na Sky jana. Sky jana akaniambia dadi, utatuweza? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Dani anatakaga anakemewa na anaambiwa makosa yake. Nikamwambia wewe, sina hiyo kipawa.
Mimi nikilea watoto wako,
Yes.
I'm an African man. I understand the meaning of raising children. I can only take care of your children when you have requested that, my brother, hapa nimelemewa, saidia school fees. Ndugu yangu, hapa chakula kimekosekana, nisaidie.
Mpige support.
Yeah. My brother, watoto wangu hawanisikizi, why can't you just talk to my children?
Yes.
That one makes sense. But how can I take your children and then niende ning'ang'ane mbele ya koti to prove a case that I'm the rightful owner of these children when I'm not the biological father, wakati ambapo baba yuko and he is still alive? How can I co-parent with a fellow man? Kila mwanamke anasema kwamba Kanyari is not fit to be with the children. What? Kanyari is not fit to be with the children? Ushaiona baba ni mlevi na baba ni mlevi na majirani wanakuja kuchukua watoto kwa sababu baba ni mlevi? Have you ever experienced that? Ati watoto anakuja kunyang'anya kwa sababu the father seems like he's not taking good care of the children.
I have never.
I've never seen that. Values are learned from the father from all times. Love ya mtoto msichana ndio ajue ku appreciate genuinely, she has to find that love from the father. Whether the father is a drunkard, the father is a witch. Kuna zile character, the best of the best characters zenye baba huwa anapatia mtoto wake. The best love yenye baba huwa anafanya nini? Anapatia mtoto wake.
Anapea mtoto.
The same happens with the mother. Anapokuwa hapo, there's that exceptional treatment yenye atapatia the male child, mtoto wake. Ndio kusudi upate mtoto mvulana anataka tu kuwa, akioa msichana anaoa the quality that he saw in the mother. So all these things happen and it can only come out natural when the father is your biological father. Lakini inapotokea kwa situation kama hii ya Kanyari na the other father, this other father will never give the true colors, the true expectation that these daughters require that will have achieved from the Kanyari himself.
Kifo ama after the passing of one of musician wetu wa Kenya Betty Bayo, after amepass, tunaona watu wengi sana kwa mtandao wameongea sana na wanasisitiza ya kwamba je, hawa watoto watalewa namna gani? Hawa watoto wataachwa na kina nani? So mimi kama Mkenya wa kawaida niko na maswali ambazo najiuliza mingi kuhusu hiyo familia venye itaendelea, kwa sababu wengi wanasema watoto sijui watawachwa na nani.
Watoto wataachwa na nani? Kwanza asante sana kwa nafasi hii, kikao kingine tena hapa kwenye Jenga Kenya YouTube TV. Labda kuwakumbusha tu kwa wale ambao hawajaweza kusubscribe kwa channel hii ya Jenga Kenya YouTube TV, tungependa kuongea zaidi kuhusu mahusia, mambo ya familia na mambo ya nchi yetu kwa jumla. Jenga Kenya TV imejengeka kwa misingi ya familia na ni vema kwamba tuweze kuyajadili haya. Tunapoongea juu ya Betty Bayo, nadhani tunaongea kuhusu familia mingi sana.
Kweli.
Familia mingi sana, na pia kidogo tunaongea kuhusu sheria zetu. Na pia kusudi tunaulizana maswali, kusudi ya ndoa ni nini? Hata tunapoulizana maswali kwamba ni nani atakayetunza wanawake, watoto wake Betty Bayo pamoja na Kanyari.
Betty. Kanyari.
Ni swali moja ambalo ni tatanishi sana, na si tatanishi tunapoiangalia tukizingatia kanuni zetu za Kiafrika, si swala ambalo hata lilikuwa linahitaji kufika mahala ambapo tunatakana kuwa tunaongelea haya tunayoongelea.
Yes.
Lakini kwa sababu sisi ni watumwa, watumwa wetu sisi wenyewe, watumwa wa sheria, ili kwamba we have aped the cultures, the Western cultures, constitution ya nje ambayo sasa inatutawala sisi, na tuliweza kuachilia kanuni zetu na tamaduni zetu ambazo zilikuwa zinatuongoza kuhusu jinsi ambavyo tunatakana kukaa na watoto wetu.
Naam.
Swali limekuwa ni
Kulingana na sheria, ni nani anafaa kulea hawa watoto?
Mimi si mwanasheria, lakini tunakuwa na customary laws na pia tuko na hii state laws, hii sasa sheria ambayo inatuunganisha sisi wote kwa pamoja, na zote zina kazi yake.
Naam. Naam.
Sana kwa customary law kulingana na Kikuyu, Agikuyu kidogo, jinsi ambavyo nimejifunza ni kwamba yule ambaye amelipa mahari ndiye anatakana kuwa na custody ya watoto.
Yes.
It's like you are buying the wife, you are buying the children.
Mwenye ametoa dawali sasa.
Yule mwenye ametoa dowry. Kwa mfano ambayo tunaiongelea hii ikiwa ni kati ya Kanyari na mpenzi wake mpya huyu ambaye wa sasa ambaye amekuwa mpenzi wake Betty Bayo, kuna tetezi ambazo zinasema kwamba huyu mpenzi wake huyu wa pili ndiye aliyekuwa mpenzi wa halali ambaye under the customary law alienda kwa kina Betty Bayo na akafanya nini?
Yes. Akatoa mahali.
Akatoa mahari. Hata ikiwa ni kwamba Betty Bayo tayari alikuwa na watoto wa Kanyari, huyu alienda na akalipia. Ni kana kwamba sasa you paid that bride price, umeweza kulipia watoto na ukalipia pia bibi.
Bibi.
Lakini tunapoangalia kwa undani sana hizi sheria nazo zinaonekana kana kwamba ni kama they only favor the wife or the woman in the situation.
Naam.
They don't care about the feeling of the children.
Yes.
Tukiongea kuhusu the feeling of the children, pia tunarudi sasa kwa lile swali letu la kwanza, what is the essence of people coming together? Wachana na marriage ikae, sababu marriage is just a union. Tofauti ni kwamba sasa hii marriage ni ile marriage union ambayo sasa inatakana kutuleta kwa misingi fulani, but any relationship is just a marriage.
Naam.
Unaona, any relationship is just a marriage.
Naam.
Wewe unapoingia kwa uhusiano na bosi wako, you are in a relationship, na kuna zile sheria ambazo zinawa bound in between. Traditionally, marriage was not meant for fun.
Naam.
Marriage, kusudi la marriage ilikuwa ni for procreation.
Naam.
Procreation being that watoto wazaliwe, na watoto wanapozaliwa we are living, continuing a lineage. A lineage inamaanisha ni kizazi fulani kitaendelea, yeah, specific lineage.
Kitaendelesha, kitakuja kiendelee. Naam.
Kama ni lineage ya Uhuru Kenyatta, inatoka kwa baba, inaingia kwa mtoto, inaingia kwa mjukuu, ikiendelea namna hiyo.
Kwa mjukuu, kitukuu.
That was the how marriage was supposed to be.
Naam.
Yani uniformly marriage was supposed to be for the purpose of procreation and For a lineage, to leave behind a lineage.
Yes. Naam.
Lakini ikakuja ikatokea mahala ambapo sasa imekuwa monetized in a way that now marriage is no longer about leaving a legacy or a lineage.
Yes.
Na lineage tunaposema hivyo, like father, like son, like mother, like daughter.
Like son, like daughter.
So tunapokuja kwa situation kama hii ya Kanyari, Kanyari is alive.
Yes.
Hata kama tutazingatia sheria zile za kizungu ambazo ni potovu sana kulingana na maoni yangu, ni potovu sana because now it erases that importance of a marriage which brings about a lineage in a family.
Yes.
Ina bring a lot of confusion in the system. Now Kanyari is alive.
Yes.
The other party is alive. Ndio sheria za kizungu zenye zipo zinasema ya kwamba mtoto kabla hajafikisha miaka 18 anapewa kwa mikono ya nani?
Ya mama.
Ya mama. Overly, sisi tunapoitizama kwa watu wengi unafikiria kwamba it's the mother who carries the much love for the children, but it's not the case. It's not the case.
You mean kuna mama wapendi watoto wao?
It's not the case, man. Mama, sheria unaporudilia nyuma kitambo kidogo, ilikuwa ni kwamba kina mama walikuwa wanakaa nyumbani, kazi yao ilikuwa ni kulea watoto na kuzaa watoto.
Yes.
Kwa hivyo hawakukuwa na nafasi ya kutengeneza hela ya kuweza kutake care of the family. So in essence, wakati ambapo kuna kutokea separation, ilikuwa inatukia kwamba huyu mama ataenda na hana uwezo wa kujilea hata yeye mwenyewe.
Yes. Yes.
Unaona, first is herself, her welfare.
Hawezi jisimamia.
Hawezi kujisimamia. Therefore, the feminist had to coin something.
Yes.
I always call this, it was intentional. They had to coin something whereby whenever a separation occurs, whoever benefits has always to be the mother, the woman. Now, for you to be able to benefit, you must have something yenye umeshikilia kuonyesha kwamba yes, I have a responsibility of which I need somebody else support. So ilikuwa ni lazima aende na mtoto. Akienda na mtoto, sheria ilikuwa inalazimisha kwamba nani afanye nini? Baba, popote alipo, hata kama pia yeye atakuwa ameinherit somebody's family with children, alikuwa na responsibility mbili sasa ya kutake care of this family, the runaway family, plus the family yenye ako nayo saizi, the current family.
Baba. The current yenye ako nayo.
So it was all meant to benefit, but to benefit the woman, not even the children.
Yes.
Because in most cases utakuta mwanamke atachoka tu for no apparent reason. That is how they are created.
Naam.
They are created to survive. It's not just to live in happiness. Wengi wanasema kwamba I was not happy in this relationship, so I had to move on. Unaona? But they are not created to be happy. A woman can never be happy. Mwanaume kama utang'ang'ana kupigana kwa sababu ya kumfurahisha mwanamke wako, you will get tired. Unapokosa kazi, atakwambia enda tafuta kazi kama wengine. Unapokuwa na kazi, atasema kwamba the man does not have time with me.
Uko busy, you're always busy.
You are always busy. So sheria hizi ziliweza kutengenezwa kusudi la kubenefit tu mwanamke anapotoka aende na watoto, lakini haikukadiria mahitaji ya mtoto yatakuwa vipi.
Naam.
Nobody factored in the welfare of the child. Na tunapokuja sasa kwa situation ya Kanyari and the other guy, Kanyari has a lot of attachment to the child.
Yes.
Huyu ni damu ya damu yake, flesh of the flesh, blood of the blood. But now unakuta ukiangalia kwa comment section, kwa sababu it's really trending, utakuta kwamba kila mwanamke anasema kwamba Kanyari is not fit to be with the children.
Yes.
What? Kanyari is not fit to be with the children? Ushaiona baba ni mlevi na baba ni mlevi na majirani wanakuja kuchukua watoto kwa sababu baba ni mlevi? Have you ever experienced that? Ati watoto anakuja kunyang'anya kwa sababu the father seems like he's not taking good care of the children.
I have never.
I've never seen that. Why should it apply in the case of Kanyari ati kwa sababu Kanyari ati wanasema ako na tabia mbaya? Unapoangalia how many men are worse than Kanyari? Na mimi sijaona ubaya wa Kanyari. Nikikuja kwa Kanyari, kwa sababu we just talking.
Yes.
This guy, whatever he did that caused the separation, Of which we are not so sure kama ni matendo yake mabaya ambayo alicause Betty Bayo kuenda, kwa sababu mingi inakuwa ni siri ya mwanamke.
Ni kweli.
Rarely do you find men getting out there complaining about the separation, kwamba mwanamke amesababisha hii, akasababisha hii. Hata kama mwanamke ameenda kwa hiari yake, a man always chews and bites the pain. Hiyo hard pain, hiyo uchungu huo, mwanaume huwa anabaki nayo, but it's always left for the woman to tell the story. Unaona? So whether Kanyari alisababisha kwa matendo yake, of which I have reasons to say that probably huyo amekufa, ndio hiyo ndiye amekufa. Si vizuri kuongea sana kwa hayo, lakini it is something that we all have to buy lessons from, ya kwamba she went and she went, but she looked back. Akaangalia nyuma na akaona ule msaada ambao Kanyari alikuwa anafanya nini?
Anafanya.
Anampatia. In her testimony, she herself has said, Kanyari is a wonderful man. Why? Because he understands. Hata licha ya kuwa they have separated, Kanyari still took care of the children. Hata akiwa bado na nani? Na huyo jamaa yake mzungu, huyo current mzungu.
Naam.
So what does it tell you? Ni pesa za Kanyari ambazo ni chafu zile 310 ndio zilifukuza Betty Bayo kutoka kwake? Tutasema hapana. Kwa sababu if anything to go by, kama ni hizo pesa ambazo Betty Bayo aliona kana kwamba this guy is not straight na njia zake za kutafuta hela si nzuri, ndio sababu akaamua kujitenga na huyu jamaa. Betty Bayo could not have come back for assistance kutoka kwa nani? Kwa Kanyari, knowing that hizi pesa za Kanyari is dirty money.
Kwa Kanyari.
You see? Na ndio
When you mean that money anakuwa na fake, it's like ana fake miracles.
I think 10 years ago we all, nine, if not 10, 9 years ago, si tunaona wakati alitokea, kuna wakati hata alikuwa arrested wakiwa kwa ile kanisa ya fake miracles. Hii expose yenye ilitokea, was it Citizen or NTV? Yeah, ikaonyesha jinsi ambavyo alikuwa anafanya the fake miracles. Now, if that, kama nani alitaka kujisafisha, Betty alitaka kujisafisha kutoka kwa hiyo fake miracles na akasema I rather choose a life that is not, I would rather choose simple life, na akatoka akaenda. How comes she's still appreciating whatever Kanyari has been doing to the children? So tukifika hapo pia we try to expose the confusion that comes with women, na nimesema kwamba women do exist in they just survive in survival mode. Akiona hapa kwamba kumechafuka, she runs away. But there are some women who always hold, hata ikiwa ni ngumu namna gani. Kwa mfano tumeona msichana wa nani wa Mbuvi, Mike Sonko, juzi.
Sonko, yeah. Sandra.
Sijui kama ndio Sandra, but I happened to look at that story and I was like, so mtoto wa tajiri pia anaweza penda hivi, yeah? When the bodyguard tried to slap the husband to that lady, alafu kaona huyo msichana the reaction was spontaneous kwamba usipige, usipige bwanangu. Remember, bodyguard wamekuja na the father to the daughter. Father mwenyewe unapomwangalia unaona, and I respected
Sonko.
Sonko for that. Na ikanipa picha ingine, taswira ingine ya Mike Mbuvi Sonko. The way we always see him on the street is not the same way this guy is at home. Baba mgani ambaye amekupatia msichana anaenda to the limits of buying you a Range Rover kusudi ukae comfortable, mtoto wake abaki kwa ile same state yenye alikuwa anakaa in, anakulipia nyumba, analipia watoto wako school fees. What kind of a father is that? That is an amazing father. Kuna wengi ambao wamekuwa kina nani wanasema, kina Obinna wanasema kwamba mimi I will always kiss the ground on which this beautiful woman steps on. Kwa sababu ya this is an exceptional father, by the way, and that is what every other man should have to do to protect the family.
Kwamba you have to live to love unconditionally. Now talking about these are now two separate scenarios.
Naam.
One ni kwamba mmoja baada ya kuona kwamba mume wake amedhalalishwa, she had to run away, na mwingine hata kwa ule uchungu, because Betty Bayo hakuna mahali penye tumeambiwa kwamba she was being assaulted.
True.
Alikuwa anapigwa makofi na mangumi, hakuna. Mtoto wa Mike Sonko amekuwa anapigwa makofi, eh? But she's here protecting the husband.
Her husband, yeah.
Protecting the husband kwamba usipige. And then I listened to Mike Mbuvi Sonko anasema kwamba I'm going with my daughter, na wewe kama una haja na bibi yako nifuate na ukuje na wazazi wa This is an exceptional man.
wako.
Huyu ni mwanaume wa kitambo, na pia inatuleta kwa situation yenye tuko saizi, the topic of the day ambayo tunaiongea about the child custody. Kidogo tunaongea kwa sababu ni mambo mingi mpaka unashindwa how you can be able to talk about this.
True.
Looking at the foundation, you realize that there's one ambaye amelelewa kwa opulence, lakini foundation yake ilikuwa ni ya kifamilia. This guy has money, but he respects the family value so much. Mike Sonko. Msichana licha ya kwamba amelelewa kwa utajiri, Is a rich kid, she still appreciates that there is value in a marriage and relationship.
Rich kid.
You see?
Yeah.
Hiyo pia inakuambia mahali penye huyu mtoto Ametoka.
Ametoka.
Kama angetoka mahala ambapo baba alikuwa ni wa kupembeleza msichana, she will have come home na hata alikuwa angekuwa radhi kuexaggerate even the conversation na kuifanya ikuwe very messy, like the way we always see out here, information ikiweza kutanda mtu wakati ambapo jambo limetokea, ndio huyo mwanamke anaruka akisema huyu hata simjui, huyu amekuwa mwizi, huyu amekuwa mchawi, ama she'll talk a lot.
True.
Yeah? So foundation also matters a lot. Turudi kidogo kwa Mr. Kanyari. Mr. Kanyari talks about I'm willing to die for my family. Yes, tumemwona through the process akipembelezana na Betty Bayo, akijaribu kuwa mzuri. Ina video aliweza kusema kwamba there are moments wakati alikuwa anapigia Betty Bayo anamwambia si utoroke tu huyo jamaa urudi. Yeah? In a way, this guy foundation yake pia ilikuwa shaky. The foundation to this guy somehow at a moment was shaky. Shaky in a sense that he's been living like a simp. Unajua simp? Simp ni ile mtu mwenye hajielewi kwa nafasi yake kama mwanaume. Unaona? Ndio, we take care of the children, but unapoona mwanaume bado is still bending low to a situation, mwanamke anapo move on, I know it takes time to heal, but when it heals, wacha aende ahudumie mahala ambapo amefanya nini, 'cause huyu ni mtembezi.
Naam.
You can't go back kutaka kufanya nini, to woo her back. It means you had a problem and probably he also had a problem in the upbringing. Mama yake tumeona kwa ushahidi akisema kwamba babake alikufa akiwa bado ako chini kidogo.
Naam.
Unaona? Therefore pia kuna aspect ya guidance ambayo huwa tunaipata from the male figures. Male figure being the father of the family. And it's very, very important in this situation whereby it is difficult for you to give that which you have never received. Wewe kama mwanaume, hata kama kuna wengi wanasema kwamba this guy that is not fit to be with the children, na sisi hapa tuna argue kwamba values are learned from the father from all times. Love ya mtoto msichana ndio ajue ku appreciate genuinely, she has to find that love from the father. Whether the father is a drunkard, the father is a witch. Kuna zile character, the best of the best characters zenye baba huwa anapatia mtoto wake, the best love yenye baba huwa anafanya nini? Anapatia mtoto wake.
Anapea mtoto.
The same happens with the mother. Anapokuwa hapo, there's that exceptional treatment yenye atapatia the male child, mtoto wake. Ndio kusudi upate mtoto mvulana anataka tu kuwa Akioa msichana anaoa the quality that he saw in the mother. So all these things happen and it can only come out naturally when the father is your biological father. Lakini inapotokea kwa situation kama hii ya Kanyari na the other father, this other father will never give the true colors, the true expectation that these daughters require that will have achieved from the Kanyari himself.
So what can you say about the future of those children? Maisha yao unaona ikikuwaje ama maisha yao unaona itakuwaje ya baadaye?
Haijulikanangi, lakini yote ni ya Mungu. But much of the life that we are living today is dependent upon the foundation that was built that we learned from our fathers and our mothers, our parents. Now you can see this confusion that is in here today. Na hii nitakana itupatie sisi wote, especially parents, kwamba sometimes women are selfish. Sometimes women are selfish.
Naam.
Of course, every woman huwa anajua kwamba ata outlive the husband naturally. Na ndio sababu mwanamke akitoroka na mtoto huwa anajua kwamba huyu jamaa anaweza kufa anytime. A woman is supposed to outlive the children. I mean the husband.
The husband, yeah.
And ndio sababu most of the time pia utakuta wanawake wanatoroka na watoto wakijua kwamba hii yote tutang'ang'ana, lakini mimi, but now she's no more.
Na watoto.
What becomes the future of these girls? It's total confusion. Ndio kuna wengi ambao wanapenda tu unapo sugarcoat things and then you talk sweet about the life. Mtoto kama huyu atafika mahali aseme kwamba the confusion that I saw, I don't wish to get married. Saa hizi tutaona mingi sana ughaibuni, watoto wengi wanasema hata I don't need to get, sitaki kupata mtoto. Why? Because I don't want to bring my child in such a confused setup. Sitaki kuleta mtoto wangu kwa such a confused setup ile ya kwamba hajui who to give the allegiance to. Ni nani ndio baba? Who is the father in the situation? Now how does it make sense, YouTubers, fellow, I mean viewers, what sense that does it make when mimi nikilea watoto wako? I'm an African man. I understand the meaning of raising children. I can only take care of your children when you have requested that, my brother, hapa nimelemewa, saidia school fees. Ndugu yangu, hapa chakula kimekosekana, nisaidie.
Mpige support.
Yeah. My brother, watoto wangu hawanisikizi, why can't you just talk to my children? That one makes sense. But how can I take your children and then niende ning'ang'ane mbele ya koti to prove a case that I'm the rightful owner of these children when I'm not the biological father, wakati ambapo baba yuko and he is still alive? How can I co-parent with a fellow man? Tulikuwa tuna drive home where the confusion to the children can come from. It can come from such a situation whereby mtoto sasa ameshindwa kuelewa ni nani ndiye atakuwa nani, ni nani ndiye atakuwa baba na itakuwa vipi katika situation kama hii.
Baba.
Huyu mtoto atakapofika wakati wa kuolewa, tuseme tu by any chance atake kubreak hiyo family, tutaita family confusion. Akitaka kubreak, hatutaita curse, tutaita confusion because it's total confusion. Akitaka kubreak hiyo na aseme kwamba mi nataka nikuwe na mwanaume, nani atasimama hapo kwa sauti ya mwanaume? Kwa sababu alienda na baba, alienda na mama na akaachwa kwa mikono ya stepdad, which means the daughter is still in the hands of the mother. Unaelewa?
Naam.
And traditionally, hata si traditionally, tuseme across all cultures, ni baba ndio huwa ana hand over mtoto kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mwanaume during a marriage. In a marriage, a woman can never hand over the daughter to a man. You can only hand over your daughter to a fellow man Transferring the responsibility of a mother, a father, a man.
Naam.
Ninakupatia mtoto wangu jinsi nilivyokuwa nikimtunza, take care of my daughter. That authority comes from the father. Huyu mtoto anapobaki na huyo baba wa kambo, inamaanisha kwamba she is still under the care of the mother because that man now represents the mother. Huko ndiko alikokwenda na nani?
Na mtoto.
Na mama yake. Na amemwacha kwa mikono ya nani? Ndio sababu Kanyari amekuwa akitoka huko akienda kusupport, knowing that my wife is weak wherever she is and she's not finding enough support. You see? He's a man. Yeye anatumia tu hiyo sheria ya kisasa hii ya kizungu ambayo imekuja ya kwamba mtoto, mama anapoenda na mtoto, bado mama hana uwezo wa kutafuta kutafuta chakula, kutafuta elimu, kutafuta mahitaji ya mtoto.
mtoto,
So I have to follow up and go support the children.
Naam.
So that is what Kanyari has been doing, meaning hata anapokuwa kwa hiyo mikono ya the new father, it's like they are still under the hands of the woman who is not capable of providing for the children.
Naam.
And so wakati unapofika wakati ambapo msichana anahitaji kwamba anahitaji pia kuolewa, what happens? Kanyari is the one who has to walk the daughter down the aisle. Mama haezi tembeza mtoto akimpeleka wapi? Akienda kupeana. Wherever the mother got married to, to whom the mother got married to, huyo ana represent the energy of the mother. Kanyari is still the father. So in such a situation, a setup, the father has to walk the girl, the daughter down the aisle. Yeah.
Wow. So kuna swali lingine nilikuwa nimeona hapa, how many fake fathers do you think wako huko nje?
Fake fathers as in like Kanyari,
Unaweza pata, yeah, unaweza pata maybe kuna mtu maybe ako na watoto but hazingatii watoto wake. For example, maybe ukiangalia wengi huku nje wanasema wako na watoto lakini hawaangalii hao watoto, au tunaweza sema maybe ni fake fathers.
We can't say it's fake fathers because the reason as to why they are not taking care of the children is best known to them. Na sababu moja ambayo humfanya mwanamke atoroke familia ni umaskini.
Poverty.
It's just poverty. So if the woman ran away from you, wachana na mambo ati sijui amenipiga ngumi, hizo huwa zinakuwa tu ni sababu za ndiye afanye nini?
Aende.
Aende. Lakini kama angewaambia kwamba huyu mwanaume ni maskini, hatafuti afanye nini, mngesema wewe ni gold digger. But the truth of the matter is that when a woman leaves you, most of the cases it's not all about you being abusive to her. So when we talk about how many fake fathers are out there, ama tulikuwa naita deadbeat fathers. Deadbeat fathers, hiyo ni terminology ambayo imekuwa tu created. In the ancient time, there was never a deadbeat father. The only situation whereby you'll find a woman separated from the husband ilikuwa ni wakati ya kaburi, when the husband is died. And when the husband dies, it was the responsibility of the community to assign somebody to take care, to be in charge of that family, knowing that the wife or the mother needs assistance. Kwa hivyo hivi vyenye ambavyo tunavishuhudia saa hizi, these are just the making, much of which comes from the women. Of course, some of us men are lazy to an extent that sasa huyu, kwa sababu women exist in survival mode, ataamua kutoka aseme kwamba sitakufia hapa na watoto wangu hawatakosa kusoma kwa sababu this guy is too lazy. Unaona? But now when the woman runs away from you because you never had much to support them, na akaenda mahali pengine ama hata akaenda akajikaisha, what makes you become a fake father? You are still in the same situation. Ile sababu yenye ilifanya akakuacha akaenda, ambaye labda ni umaskini ama uchochole. Why should it get to a point whereby now you are being called a deadbeat father or a fake father wakati alienda kwa sababu ya umaskini wako? The same applies to the situation we are talking about here. Huyu ameenda kwa sababu huyu amekuwa akitoa fake miracles, akinyang'anya watu pesa. But once anafika huko anasema kwamba I need my children to go to good schools. I need my children to be in good environment.
And you have to provide that. And this Mr. Kanyari willingly goes and provides for the same. What does it tell you? What does it tell you? Inakwambia kwamba it's not that fake money that drove her away. She had her own reasons. Unaona?
Naam.
So we don't have fake fathers. Now, let me tell you this. When a man gets into a relationship, most of the time, 99% is always to make a marriage work. But when a woman gets into a relationship, much of the time, huwa ni kwamba will it work?
Naam.
A man is there to make it work, but a woman, in most cases, is always to see if it can really work. So talking about fake fathers or deadbeat fathers, hiyo ni terminology ambayo imeweza tu kuwa created na wale wanawake ambao walienda wakifikiria kwamba it will work for them, but it never worked for them. So wakati wanapokuja nyuma, huyu jamaa ame move on. When you go and say that probably you are going and you never be coming back, I move on, I start over a family again. Umeniambia umeenda kwa sababu ya umaskini. Ninaenda ninatafuta ile mtu ambaye anatoshana na umaskini wangu, we start a family. Now when we start a family, you come back again, you want child support, but you ran away because I was poor. That's a lot of confusion, man.
So it means that ukienda kumarry mtu, first of all, angalia mtu wa level yako. Ama what do you mean?
Yeah, marry your level, man. Wacha hii mambo ya tamaa mingi. Look at the history of the family, then marry your class. Especially for a man.
Naam.
Unajua mwanamke atakuoa kwa sababu wewe ni class yake at that moment. But the moment she outdoes your class, she will always want to move on. Let me sum up on this about the Kanyari and the stepdad, Betty Bayo.
Betty.
Betty Bayo amekufa. In her life, she probably thought she will be with the children mpaka watoto hawa wakuwe watu wazima. Video zimeweza kuwa zikitokea zikicirculate how she really loved the family, the children, and how she was doing well.
True.
Pole zetu ni kwa sababu ya watoto especially, but there's nothing much that we can do.
True.
But all that is left for us ni zile lessons ambazo tunajifunza kutokana na hayo yote. What is transpiring and what we expect to come as well.
Naam.
Kwangu mimi ninaona nikimalizia ni kwamba watoto wangerudishiwa Kanyari. The state in which Kanyari is in today, it is a state of confusion.
Naam.
Yale yote ambayo tunajaribu kumuona, she's dancing with women, anafanya vitu zingine vituko. She's not stable in her mind.
Naam.
Na taking away the children will not make him sober. Hiyo unstable mind imetokana na kusudi probably he really loved Betty Bayo and he loved the children.
Naam.
Na ilikuwa tamaa yake kwamba akuwe karibu na watoto wake. But now when all these things are taken away from you, the wife is gone, ambaye ulikuwa una fake miracles ndio kusudi uweze kumfurahisha ama ukifurahisha watoto, but it happens that sasa imemkuta pabaya na ameamua kukuacha. You faked the miracle. No man in this world goes to steal. Hakuna mwanaume anaendanga kuiba kwa sababu ya kujinufaisha. Hakuna mwanaume anaingia kwa dhambi kwa sababu ya furaha yake. Much is always to please the woman with whom you are sharing a life with, na uweze kufurahisha pia watoto.
Naam.
So you can imagine losing everything wakati ulikuwa unajaribu kutaka please this woman, and then she goes away. Let the children be left to Kanyari, na hawa watoto ndio wataweza kumwelekeza to help him sober up. Kwa sababu unapokuwa na watoto you will always act manly, man. Watoto huwa wanatushape. Unapozidi kugrow na watoto, they challenge you in all aspects of life. Huwezi taka kuleta wamama hapa unacheza cheza nao kwa nyumba wakati unajua kwamba you are setting up an example for your daughter.
True.
Mtoto wako unataka akae namna gani? How do you want your son to become? Unaona? So much of the nonsense that we are seeing Kanyari display over the internet ni kwa sababu ya frustration. Nobody understands this.
Lakini huyu jamaa anapoletewa watoto wake, apewe watoto wake, this guy will have to sober up na maisha yake itabadilika. Maisha ya Kanyari, I assure you, ita change. You will never see Kanyari on TikTok. You will never see Kanyari trending the way he's been trending with these women. Na ndio ujue kwamba Kanyari si mbaya. Look at how women are now flogging around him. Saizi wale wanataka sasa, wanajua kwamba Kanyari is free because Betty Bayo is dead. Publicly coming out, "I'm ready to wash your feet na nitakuosha miguu yako nikufanye chenye unataka." Wengine wanapigia mama yao wanasema, "Sasa Kanyari amepropose, what do you see my mother?" The mother, you could hear her very happy, anasema, "Huyo kijana ni mzuri sana." What does he tell you about his life? He really desires to have a family.
Naam.
A family. Na much of the dramas that he has been doing, labda amekuwa akingoja huyu Betty Bayo akuje kumwambia kwamba, "If you stop this, I'll come back home." Now to the new father, as I sum up, the new father, there's no father like your own father.
No.
Hata kama ni kiwete, awe ni blind, awe ni nani, kuna ile power yenye huwa na breathe ndani yako yenye your step dad can never do that. There's some energy that Kanyari can pump into the mind and the heart of the daughters ile yenye huyu jamaa mwingine hawezi, hata kama ndiye anakaa loyal namna gani. Just think, come to think of it this way, this guy ambaye amekuwa sasa ndio bwana wa mwisho wa Betty Bayo, you tell me, he's still young, he's still energetic. Amekuwa na watoto wake, naambiwa kwamba rumors has it that amekuwa pia na familia mwanzo ndio Betty Bayo akaingia, na sasa Betty Bayo ametoka. Huyu jamaa, he's still energetic, he'll still need a woman in her life. Huyu mwanamke sasa mwenye atakuja akuje kublend hawa watoto wote now from three families, you tell me, what kind of life do you expect for these children to lead?
No.
Na huyu huku tuko na Kanyari ambaye peke yake hana watoto na bado anatakana akuje aende asupport wapi?
Huko.
Asupport huko familia ingine. That brings a lot of confusion. Mimi kwangu huyo Mr. sijui kama anaitwa Gitau ama anaitwa nani, just surrender children to your fellow man. You can't take care better than the father himself. Mi siwezi tunza hata however much money I might be having, siwezi kuwa kwa nafasi ya kutunza watoto wako jinsi ambavyo unaweza kutunza.
Naam.
So the guy, it will be prudent for him to surrender the children to Kanyari. Wacha Kanyari afanye chenye anataka na watoto wake, si ni watoto wake? Yeah, mtoto umleavyo We all want to leave a legacy behind, man.
Ndivyo akuavyo.
Yes.